At-tariqatu thaniya almar'atu lil'a'la. Tariqa au njia ya pili ni almar'atu lil'a'la, ni kinyume chake, kwamba mwanamke kwa maana mke ndiye ambaye anakuwa juu, yani shamba, yani ardhi inakuwa juu ya mkulima. Nafahamika naona. Tayib, na si ajabu shamba atakufa yule mkulima mwenyewe, kwa sababu ile ardhi pia ni tiba, ule udongo au mchanga ni tiba. Kwa hivyo wakati mwingine inakuwa kwamba ile ardhi kuwa imemfunika mtu ndio tiba yake na ndio furaha yake, kwa sababu yeye mwenyewe yule mkulima pia akikaa chini ardhi ikawa juu, ataiona ile ardhi na kuitumia sehemu yake yote ile ya juu katika ile ardhi kwa utulivu zaidi, kwa sababu ardhi ndo anayo na haiko mbali naye, ardhi imemkalia yeye. Kwa hivyo inakuwa ile ardhi inajilimisha lile jembe. Tayib, fi hadhihi alwadhiyya, katika hali hii au katika njia hii, sikiliza uzuri, inakuwa vipi? Yastalqi ar-rajulu ala dhahrihi, hii inakuwa mume ndiye anailala kwa kulalia mgongo wake. Manake ile ya mwanzo ni kinyume cha hii. Kwa hivyo hii mume ndiye ambaye analala, kisha anakulalia ule mgongo wake. Kwa maana hiyo uso wake, tumbo lake, mapaja yake, magoti yake, miguu yake mpaka nyayo zake vimeelekea juu. Kisha kinacholimwa ndio kinakuja sasa pale kukaa juu ya kile kinacholima sasa. Kwa hivyo ardhi imekalia jembe na mkulima mwenyewe yuko chini, lakini anaweza kuilima ardhi juu kwa juu. Katika hali hii sasa, akishakuwa mume yuko katika hali namna ile, watajlisu almar'atu ala alhawdhi, anakuja sasa yule mke pale maandalizi yote yale ya mwanzo, hatua za mwanzo shapita zile zote, shakuwa tayari kuanza kilimo sasa. Maana kama ni masika ishaanza kunyesha kidogo, vuli ishakuja, yale maji kidogo shamwagilia katika baadhi ya maeneo, ardhi anapata ulaini laini ile kwa ajili ya kuwa tayari kuanza kulimwa. Haiwezi ardhi kavu huwa elimu namna ile, lazima iwe mbichi mbichi kidogo. Kwa hivyo katika hali kama ile, anakuja mke sasa, anakaa katika hodhi. Tukisema hodhi, manake ni ile sehemu ambapo karibu na ile pampu ya maji yenyewe, kwa sababu yule mkulima ndiyo amekaa mwenyewe pale na jembe lake, na ile pampu ya kumwagilizia zile mbegu na maji anayo yeye mwenyewe imekaa kule kule. Kwa hivyo ile pampu ya kumwagilizia imekaa imeelekea katika ardhi, japokuwa ardhi iko juu, lakini maji yatakwenda, kwa sababu ardhi inanyonya ile maji. Kwa maana mke sasa atapokea kitokacho kwa mumewe. Kwa hivyo mke anakuwa anakalia ile sehemu ambayo sasa ndio penye hodhi lenyewe, karibu na pampu ile ya maji na jembe lake. Akishakaa mkao ule sasa, yeye mke mwenyewe ndiye ambaye atachukua lile jembe kwa mkono wake mwenyewe sasa, kisha analipeleka jembe katika sehemu husika ya kilimo yeye mwenyewe, hali ya kuwa mkulima ametulia tu pale. Kwa hivyo ishakuwa make ardhi ni automatic kama hivi, inakamata jembe wenyewe, inaanza kulima wenyewe pale, basi yule mkulima anakuwa yeye anasubiri tu, manake anapata mapumziko mazuri, huku jembe linafanya kazi katika hali nzuri kabisa. Ile raha ya kilimo ile ina starehe, ile fani yote anaipata bila tabu yoyote. Kwa hivyo anashughulika sasa, yule ni yule mke mwenyewe, kwa kuwa yeye ndiye amekuwa anafanya kazi ya kulimisha ile jembe, kuitumikisha jembe katika kilimo chake, katika ardhi ile ambayo ndio anayo yeye mwenyewe. Kwa hivyo anakuja anakaa pahala pale, anaelekeza pia jembe lile katika eneo la kulima, katika mwili wake mwenyewe yule mwanamke, yule mke, Kisha vile vile inawezekana kwa namna ile ile pale pale, hali ya kuwa yule ndo yuko juu na mkulima yuko chini, yani mume, inawezekana pale pale pia mume akanyenyuka bila kutoa jembe katika eneo la kulima. Yani anapiga jembe linazama katika ardhi, afa anatulia vile vile jembe likiwa katika ndani ya ardhi mule, kisha ananyenyuka yule mume taratibu mpaka nakuwa amekaa kitako, hali ya kuwa jembe limo na ardhi imekamata yule mkulima vizuri, na mkulima anaikamata ile ardhi, sababu ardhi inakuwa ni kawaida kuikumbatia kama vile. Kwa hivyo inakuwa ile ardhi na yule mkulima vimekumbatiana pamoja katika hali ya kuwa ile ardhi imekaa katika lile hodhi la mkulima. Naweka wazi kidogo. Tayib, yani kwa maana mke anakuwa tayari pale katika hali ya kuwa amekaa juu ya mapaja ya mumewe, lakini wakati huo huo kwamba ile sehemu yake mume imo ndani ya mke, hali ya kuwa mke wakati ule amekaa juu ya mapaja ya mumewe na mume ndiye ambaye amemlea mkewe juu ya mapaja yake. Kwa hivyo hapo tena safari inaanza kidogo kidogo hapo, kwa hatua nyingine, kwa design nyingine inakuwa tena hiyo inakwenda pale pale, inakuwa design ya ataharruku ila al-amami wa ila al-wara. Anataharak yule anayelima mwenyewe sasa, anataharak, anakuja mbele ya jembe na kurudi nyuma kidogo, lakini analima kwa staili kama ile, anakuja mbele anarudi nyuma kama vile, hali ya kuwa ile mili imegusana vizuri, tumbo kwa tumbo, uso kwa uso, pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, nyusi kwa nyusi, kope kwa kope na mengineyo. Tayib. Kwa hivyo hiyo ni njia nzuri sana, na njia hiyo pia inawafaa sana hata wale ambao wamejaliwa kupata neema ya maumbile ya kimwili mafupi. Majembe ya kulimia ni mafupi na ardhi imekuwa kidogo ni kubwa kuliko ni uwezo wa jembe pengine kufika katika kukata ile ardhi yenyewe. Jembe maji ikipiga rupaa nusu tu ile ardhi ndio inachimbua kidogo katika nusu ya ardhi tu, maana haizami katika sehemu ya ndani zaidi, kwa kuwa jembe fupi. Ardhi imekuwa kubwa zaidi, ina mak refu zaidi, inasaidia hiyo njia. Kwa hivyo mke pia anaweza kutumia njia kama hiyo na mumewe wakalima katika staili kama hiyo, watapata furaha kubwa sana. Hasa hasa tulizungumzia katika siku za nyuma kule kwamba katika kuna sehemu au mawadhi'ul ithara, kuna sehemu za kuamsha hisia kwa mkulima na shamba. Miongoni mwazo ambazo ni sehemu muhimu sana, asadru ni kifua. Kifua ni sehemu muhimu sana. Kwa hivyo katika hali ya kuwa mke yuko katika eneo lile la hodhi na jembe ndo liko tayari katika eneo husika la kulima, basi kile kifua kwa kuwa kitakuwa kinamgusa yule mkulima mwenyewe, bila shaka pale anapata tena kupata nguvu na spidi zaidi ya kulima, na jembe linapata nguvu, na jembe likiwa lina nguvu, basi hata ule ukubwa lile jembe pia unaongezeka, sababu jembe likisinyaa basi inakuwa pia linapungua urefu lile jembe, na likipata kidogo namna fulani ya kupata ile nguvu, basi inakuwa ile jembe litaongezeka kidogo. Kwa hiyo likiongezeka pale na wakati ule kuna vitu vinagusagusa, basi inapelekea ile jembe kukomaa zaidi na kupata kujikaza zaidi, likaweza kulima ipasavyo. Kwa hivyo hiyo pia ni njia nzuri sana hata kwa watu namna hiyo. Na pia nashauri vile vile kwa kitaalamu kwamba hata kwa wale ambao wamejaliwa kuwa na unene wa mwili, mfano mume ni mnene sana, pengine uzito wake kilo 100, 150, 120 uzito wake mathalan, kwamba yeye kwa design ile ya mwanzo itakuwa ni tabu kujizuilia mwili wake kwanza, Asiangukie lile shamba, maana akiangukia shamba itakuwa tatizo. Anza kuua shamba kuliangukia, likadidimia lile shamba katika tetemeko la ardhi likawa. Kwa kuwa yeye ni mzito zaidi, basi kujizuilia kwa mikono itakuwa si jambo rahisi, na yule aliyoko chini itakuwa kumzuilia aliyoko juu si rahisi. Kwa hivyo njia bora zaidi ni hii. Amejaliwa mwili mkubwa, kwa maana ni mnene sana, ana kilo nyingi, basi yeye afanye kukaa tu kama hivyo, mkaa ule kunyosha miguu moja kwa moja, kisha anakuja mkewe kama kawaida, anakaa moja kwa moja katika lile eneo la hodhi pale, karibu ya sehemu ya jembe la kulimia pale. Baada ya hapo tena anakuwa anafanya kazi yake mwenyewe taratibu. Na pia si mbaya akitumia njia tatu, tuelezea njia tatu nyingine vile vile inakaribiana na hii, lakini katika design kidogo tofauti. Nayo pia ni njia nzuri ambayo itakuwa yeye yule mume ajilaze moja kwa moja katika kulalia mgongo pale, amwachie mkulima awe mume awe mke wakati ule sasa. Ana uhuru na lile jembe lenyewe, analima atakavyo kule kule, yeye kule katulia, anapeleka mambo mengine katika njia nyingine. Tutazungumzia katika sehemu nyingine inayokuja. Tayib. Kwa hivyo yumkinu hal julusu, pia inawezekana kwa mke kukaa katika mkao wa kitako namna ile, vile vile naye katika design hiyo hiyo, yuko juu akakaa kitako juu ya mumewe, au istilqa, au akajilaza yeye mwenyewe kulalia tumbo la mumewe. Kwa ikawa amejilaza kulalia upande wa tumbo la mumewe, kwa na hiyo kifua kinasogelea kifua, uso na uso, lakini kule ndio kuna kuhusika zaidi, kumekaliwa katika hali ya kutekeleza jambo lile lile. Kisha baada ya hapo, walafu lwarakaini au warikaini haulahu, na kubananisha na kugandanisha zile sehemu ambazo hutumika kukalia, zile zinagandishwa katika lile eneo husika, lile karibia jembe pale, nagandishwa pale, kisha inakuwa tena anakwenda mbele mkulima huyo, anarudi nyuma. Hapo kilimo kinakwenda vizuri kabisa katika hali zote, na masika yatamwagika vizuri pale katika hali ya utulivu kabisa, na kilimo kitafana vizuri na kuleta matunda yaliokuwa bora kabisa. Vile vile wanasema baadhi ya wataalamu ya kwamba tu'tabaru hadhihi alwadh'iyya hiya alwadh'iyyatu alafdal binisbati linnisa'i allawati yarghabna fi saitarati watahfiz, kwamba njia hii ya kuwa yule mke ndiye yuko juu mume yuko chini ni njia ambayo inakuwa ni njia bora kabisa, hasa kwa wale wanawake, yani wake ambao wanapenda wenyewe kutawala lile jambo, atawale mwenyewe lile jambo, afanye atakavyo. Jambo mbili linatofautiana. Kuna baadhi ya wanawake, yani wake, yeye hapendi kukadiriwa lile jambo na mwenzake, anapenda yeye ndo achiwe uhuru wa kukadiria kile atakacho mwenyewe, kwa sababu tabia maumbile ilivyo kwamba mume akipewa yoyote na mkewe, basi yeye atafikia katika kilele chake, kwa sababu kufika kwake ni rahisi zaidi. Lakini mke inawezekana asifike kwa haraka mpaka apate kujua pale panapohitajia zaidi kufikishwa pahala gani. Kwa hivyo mume akimwachia uhuru mkewe kwamba bwana, mwili wangu wote huu hapo, kazi kwako. Kwa hivyo basi mkulima atafanya mambo yake yote vizuri pale, kwa kuwa anakadiria mwenyewe kwamba jembe hapa kwa sehemu hii, je, alime kwa nguvu au kwa upole kwanza kidogo? Je, aongeze spidi ya kilimo au spidi yake ni spidi ndogo ndogo tu kama ya kinyonga ile? Anakwenda mbele, anarudi nyuma, anatoka, anarudi, kama hivyo, anachungulia, anarudi. Au ende spidi kubwa zaidi, amwachie uhuru mwenyewe. Na njia hiyo ni bora sana kwa hao wenye tabia ya kupenda kujimilikisha wenyewe na kutawala lile jambo, ili wajikadirie wenyewe mambo yao. Na vile vile wanawake ambao au wake ambao wanakuwa wana hamasa sana katika lile jambo, pengine inakuwa na hamasa, mwamko mkubwa sana na haraka na pupa za haraka zile, basi kumweka vile inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kutumia ile pupa yake kuishibisha kwa haraka sana. Sababu akishiba yeye tu, basi inakuwa ni rahisi kwa huyu mwingine kushiba naye vile vile, sababu nashiba pamoja, kwa kuwa mlo wao ni mmoja, aghlabu washibe pamoja. Na raha ya kilimo maanake ni kwamba wakulima wawili wote, maana anayelima na anayelimwa, Wamalizie pamoja ile shughuli yao kama walivyoanza pamoja, ni bora zaidi. Wakipishana kidogo si tatizo, lakini bora zaidi ni kwamba wamalize shughuli yao kwa pamoja wote, wanafika mwisho wa ardhi ile ukingoni kabisa mule kwa pamoja, tena kwa furaha, wanafurahia kazi waliyofanya na kufurahia kilimo chao. Baada ya hapo nasubiri sasa mavuno tu walichokipanda wenyewe, ambaye ni watoto wanakuwa hao baadaye. Tayeb. Kwa hivyo njia hiyo pia ni njia nzuri sana kwa wanawake wa aina hiyo. Tayeb,